Mimi nikizungumzia mambo ya 3%. Kuna miradi mingi tumeona Kenya hii ikianzishwa na baada ya muda mfupi yanaanguka. Nataka kumkumbusha Bwana William Samoei Ruto ya kwamba huenda na nimetema mate hiyo ukaongoza kwa miaka 10 peke yake, na nataka utumie akili zako na unifanyie hii hesabu. A minimum ama mtu ambaye anapata 20,000 in a month, ukimkata 3% that is 600, ambayo ukipiga by 12 months in a year brings you 72,000. If you take by about 20 years just in case, that will be 144,000. Haitoshi hata kujenga nyumba ya mabati 10. Sasa we tumia akili zako na uniambia kwamba mtu huyu unataka kumpa nyumba ya pesa ngapi na ni lini na hiyo udongo iko wapi ambayo unaweza kujenga, kwa sababu kwanza tutaanza na pamoja na kununua udongo. Je, shilingi 600 kwa mwezi inaweza ikanunua udongo? Ruto bwana, acha kutupima. Na nikisoma maandiko ambayo pengine wewe haujasoma, Biblia inatuambia kwamba kuna makazi kule juu mbinguni. Mi nyumba yangu iko mbinguni, usikuje ukanikata pesa mingi Bwana Ruto. Bwana Ruto, nikiendelea na kukuambia kwamba Biblia inafunza ya kwamba heri wale ambao wanapeana, jinsi ambayo mbunge mwenzangu aliyetoka hapa alinena. Anza na hawa polisi ambayo unawatumia vibaya. Ni aibu sana ya kwamba polisi anabeba bunduki ya shilingi 100,000 lakini anaishi kwa nyumba ya kaunda suit ambayo ni mabati juu, mabati kwa ukuta, mabati mpaka sakafuni. Aibu lieje katika serikali hii. Bwana William Samoei Ruto, tunataka kukumbusha kwamba zile pesa ambazo unakusanya kwa raia, kwanza tunataka stadium ambazo uliahidi zile miaka ambazo zilipita. Laiti kama ulikuwa unamaanisha haya, ungeanza na kufufua viwanda hivi vya stadium ama miradi hizi za stadium. Bwana William Samoei Ruto, tumechoka kubebewa akili. Nikikuona wewe pamoja na nyumba yako, kama kweli nyumba hiyo unaweza ipigia bei na upigie kila Mkenya bei, wewe ukitumia akili zako, ni bora kushiba ama ni bora kulala pazuri? Afadhali nishibe, kulala nitajitafutia hata chini ya kwa varanda yako mimi nitalala, bora niko na shibe. Mkenya amechoka, Mkenya ako katika hali ya njaa, Mkenya amedhoofika. Wewe na ujinga yako na akili za nywele zako ambazo zinapotea, unatuambia kwamba tujenge nyumba na tukae njaa. Really, are you really thinking, Mr. President? For sure. Sijui ni nani anakusumbua, sijui ni nani anakusumbua. Kama ni mashetani za Mackenzie ambayo mulizika kule Shakahola inawalaani, tafadhali enda kwa Pastor Ezekiel akuombee upate kuokoka. Mr. President, hustlers are being fooled to pay taxes. The people who call themselves hustlers are fools. So they are not being fooled. Wanafanyiwa haki kwa kudanganywa. Mtu yeyote ambaye ako hapa ambaye alisema ya kwamba yeye ni hustler ndiposa alimpigia Ruto, ulaaniwe pamoja na baba yako na familia yenu yote kwa kuwapoteza Wakenya. Na nina